Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend, lakini hii leo kampeni dhidi ya unyanyapaa haswa kwa wale wanaoishi na ulemavu wa ngozi, yani albino kwa lugha ya Kimombo, leo imeshika kasi. Hii ni baada ya shirika la Standard Group likishirikiana na wakfu wa Colour Kwa Face chini ya uongozi wa mwanamuziki Nonini kuandaa tamasha ya watoto katika bustani ya Standard Center hapa jijini Nairobi. Katika tamasha hiyo ilihudhuriwa na maafisa wakuu wa shirika la Standard Group pamoja na wale wanaoishi na ulemavu huu. Waliohudhuria walipewa mafuta maalum maarufu sun lotion yanayowasaidia walemavu hao kukabiliana na miale ya jua.
Uta select. Kula, tuta enjoy. But then again, team yangu wakuwe hapa. There's one more bus that is coming.
We thank the Colour Kwa Face because it has taken the initiative to provide us with sunscreen, which will equip us from burning, or maybe which will protect us from the harmful rays of the sun.
Sunscreen is very important to them because wagenasaidia kuprotect against rays from the ultraviolet rays from the sun. Most of persons with albinism wale hawapati sunscreen na hawajiprotect vizuri, they end up getting skin cancer.
We have taken interest in partnering with Standard Group and Colour Kwa Face Foundation in raising awareness for people living with albinism. We feel that these people have been sidelined and people don't consider them as having a challenge. When they look at people with other disabilities, like people who are blind, like people who are physically challenged, these people also have a challenge in their day-to-day lives.